Siku ya leo tumeanza mafunzo hapa katika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa, mafunzo yanayohusu matibabu ya wagonjwa ambao wanahitaji usimamizi wa karibu, yaani mahututi, na ambao wanahitaji huduma ya dharura. Kama mnavyokumbuka, hospitali yetu ya Benjamin Mkapa sasa hivi ina kituo cha umahiri cha mafunzo ya taaluma ya wataalamu ambao wanataka kujiendeleza katika kuboresha huduma za wagonjwa mahututi na wanaohitaji dharura. Sasa kuanzia leo tuna hii workshop ambapo tuna washiriki karibia 40 ambao wametoka hapa Benjamin Mkapa na mikoa ya jirani, hasa hasa hospitali za mikoa na za wilaya, na wamekuja kushiriki haya mafunzo ili kupata uzoefu wa jinsi ya kuhudumia mgonjwa ambaye anakuwa mahututi au ambaye anahitaji dharura. Hospitali yetu imefanikiwa kufanya haya mafunzo kwa kushirikiana na wadau wetu EMSA, ambao ni chama cha wana academic, yani wanataaluma ambao wanatoa huduma ya elimu pamoja na mafunzo kwenye haya mafunzo ya yanayohusu elimu ya dharura pamoja na wagonjwa mahututi. Hasa kwa kushirikiana na EMSA pia tuna wadau kutoka nchi mbalimbali, hasa Australia na South Africa, lakini pia Watanzania ambao walishakuwa trained katika mambo ya critical care na emergency care. Kwa hiyo hawa ndio wanaongoza haya mafunzo kwa ajili ya Watanzania ambao tunawajengea uwezo ili waende kusaidia wagonjwa wanaokuja kuhudumiwa katika hospitali zetu za kanda, taifa pamoja na mikoa na halmashauri. Mategemeo yetu ni kwamba baada ya haya mafunzo, wataalamu hao ambao ni madaktari pamoja na wauguzi wataenda kuimarisha huduma za dharura na za wagonjwa mahututi katika vituo vyao. Hasa hasa ukumbuke kwamba serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imejenga zaidi ya ICU, yani vituo vya tiba vya wagonjwa mahututi zaidi ya 120 kwa hii ndani ya miaka 4. Na sasa pia serikali kwa kushirikiana na wadau Abbott tumejenga sasa kituo cha mafunzo kwa ajili ya kuwawezesha wataalamu ambao wataenda kutoa huduma kwenye hivyo vituo kuanzia ngazi ya taifa mpaka kwenye halmashauri. Sasa kujenga majengo haitoshi, ni lazima pia wataalamu wapewe mafunzo. Sasa mafunzo haya yanatolewa ili wakatoa hizo huduma. Kwa hiyo tunategemea wataenda kuboresha hizo huduma ili wagonjwa wetu wanaokuja wakiwa wamezidiwa au mahututi au wale wa ajali wanapata huduma zilizo bora. Hilo la kwanza, la uboreshaji wa huduma. Lakini la pili, tunategemea kwamba hawa ambao wanapewa mafunzo hapa, elimu watakaoipata wataenda kuisambaza kwa wengine, kuwajengea uwezo wenzao katika hospitali zao, ili hii elimu isiishie kwao, bali iweze kusambazwa, kuwajengea uwezo pia staff ambao hawakuweza kufika hapa na wenyewe waweze kupata hiyo huduma wakiwa kwenye vituo vyao vya kazi. Hiyo ndio njia rahisi ya kujengeana uwezo sisi watumishi wa afya, badala ya kutegemea kila mmoja atoke kwenye kituo aende kuyafuata hayo mafunzo. Kwa hiyo mafunzo sasa atawafuata hao wenzetu walio kwenye hivyo vituo kupitia hao ambao wamefundishwa hapa, wakafundishe pia wenzao. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema hayo kwa siku ya leo.